Mwenyekiti, nina shukurani. Shukurani za aina mbili. Shukurani ya kwanza kama nilivyosema, asante kwa kuja. Shukurani ya pili ni shukurani kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya wanabuchosa naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, namshukuru sana mwenyekiti wa chama, namshukuru rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, ukifika Buchosa leo utashangaa mabadiliko yaliyoko kule. Barabara zinapitika, miradi ya maji ya mabilioni ya fedha inaendelea, umeme unaendelea kwenda kila mahali. Bado kwenye baadhi ya vijiji, kwenye vitongoji hatujafika, lakini nimewaambia wananchi wavumilie, vitongojini umeme unakuja. Nataka mheshimiwa upeleke salamu zetu kwa mwenyekiti wa chama, umwambie wanabuchosa wanakushukuru sana. Ombi lao wanabuchosa ni ahadi ambayo tumeitoa ya barabara yetu ya lami kutoka Sengerema kwenda mpaka Nyehunge. CCM oye! Tanzania oye! Tupelekee shukrani zetu nyingi sana kwa mama. Mwambie kwamba wanabuchosa tunampenda sana, asisikilize maneno ya watu. Tunampenda mno na tunajua yeye ni rais wetu mpaka 2030. Uongo kweli?
Tuna kila sababu wanawake wenzangu kuona ni jinsi gani chama chetu kinafanya kazi kutoka kifua mbele na kumsemea mama yetu jembe letu Samia Suluhu Hassan bila woga na bila kupepesa macho. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye!
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.